Yes, indeed, one too many cases that we continue to report in the country and which must come to an end. Now, a section of Kenya Kwanza leaders say Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, is best suited to succeed President William Ruto come 2032. Speaking during a funds drive in Sabatia, Vihiga County, the leaders, however, underscored that the region's numerical strength will be meaningless for the Speaker without unity of the Luhya Nation. Elsewhere, some Azimio leaders from Western Kenya have thrown their weight behind former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya to succeed Raila Odinga as the ODM party leader. They say Oparanya has stood with Odinga in all political seasons and it is time he was rewarded.
Sabatia in Vihiga County was host to Kenya Kwanza and Azimio leaders who met during a funds drive for women groups. The leaders throwing their weight behind Speaker of the National Assembly Moses Wetangula as the best bet for the country's top seat after President William Ruto retires.
Heshima yetu ikuwe ya kwamba mnawasikiza viongozi wenu, mnatembea na wao na tunacheza karata yetu pamoja. Tuweke kura yetu kwa kikapu kimoja. Ndio siku ingine sisi pia tukitaka tuende kwa majirani kusema siku ile mlipiga nduru tulikuja tukasaidiana. Leo sisi tunapiga nduru nanyi mkuje tusaidiane.
Tushirikiane, tushikane kwa pamoja, tuongee lugha moja, na tutakuta ndio tupate kuwa kwa kuchukua uongozi wa serikali.
Vihiga has been Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi's political base, but has been shaky since 2013 as the ODM party has made inroads and harvested several seats.
Speaker of the Nation.
The pattern replicating in the rest of Western Kenya except Bungoma County.
Biashara yao.
The leaders insisting the region's numerical strength will be meaningless without unity of purpose.
Na hawa watu wanasema come 2027 hawataweka kura yao mahali, kura yao itakuwa kwa Kenya Kwanza. Bwana Spika, ukuwe tayari, tutatembea katika constituencies zote na counties zote tukichangia kina mama na wazee na vijana.
Tutafanya kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Spika wetu wanafanya kazi kwa pamoja sana na mheshimiwa wetu Musalia Mudavadi. Hawa ni viongozi ambao tumewawekea macho na wanatutengenezea barabara ya huko mbeleni, kwa sababu pia sisi tumekuwa tukiunga watu mkono na sisi pia tutahitaji tuungwe mkono.
Hakuna jamii ikiwemo ya Kalenjin inaweza kuunda serikali bila jamii zingine. Sasa mkituona namna hii, hatutembei kwa sababu tumekosa mahali ya kukuja. Tumekuja hapa ili niwahakikishie kwamba safari yenu ni mzuri na mbele iko sawasawa.
The leaders further hailing the government's position on Azimio leader Raila Odinga's candidacy for the position of chairperson of the African Union Commission. Elsewhere, a section of Azimio leaders now say former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya is best suited to take over from ODM party leader Raila Odinga should his aspirations for the continental job materialize. The leaders term Oparanya as experienced and having stood with Odinga in all political seasons, and as such passes the loyalty test.
We are 100% supporting our deputy party leader Wycliffe Ambetsa Oparanya to be the next party leader ikiwa baba anaenda kule African Union.
Mimi niko tayari kuchukua hii chama cha ODM niwe kiongozi wa ODM vile mmesema, kwa sababu ile experience ambayo mimi niko nayo mnajua nyinyi wenyewe.
Alan Ochanda, KTN News.
Azimio leaders have continued with their campaigns and support for